Ya uongo kwamba mnatuma baba Bondo ni mojawapo ya uongo, jinsi tu mlivyodanganya kuwa mtashukisha bei za vitu na kwamba mnatuma baba awe kiongozi wa Afrika nzima, ni kuwa mumeogopa baba, uwepo wake Kenya unawapea wakati mgumu, ikizingatiwa kuwa yale mnayoyafanya ni kinyume cha sheria. Yale mnayoyafanya ni kujaribu kujijazia mali kupitia kwa njia isiyoeleweka. Mfano, unapochukua mashamba ya wananchi bure, uchukue pesa za wananchi bure, alafu ujenge nyumba na hatimaye uzie hao wananchi hizo nyumba kwa bei ile yenye wale wanunua shamba na wakatumia pesa zao, bei wewe unawauzia ni kali kuliko ya hao. Hiyo ndio sababu hasa mnataka baba aondoke Kenya, mfanye hayo bila pingamizi. Kwamba Wajackoyah na Kalonzo nani atakuwa mshindi? Hilo halitakuwa swala kubwa la sisi kuzungumzia. Lile tunazungumzia wakati huu ni kuwa iwapo Ruto anafanikiwa kuondoa Raila Kenya kwa siasa za Kenya, bila shaka nia yake ni kuwa kuhangaisha wale wa Kenya ambao walifikiria kuwa uwepo wake kuwa president utawapea manufaa. Na tunapoona hayo yanatimika, wewe unalia na uliambiwa ufanye uamuzi mzuri. Sisi hatuta regret as long as Raila is happy because you felt that you needed to make him sad and it has turned contrary, then who are we? Who are we to object that? Therefore, iwapo Raila atafurahia kuwa katika hicho cheo ambacho wale wa Jubilee waani wale wa Kenya Kwanza na sisi wa Azimio tunamuunga mkono aendee, tutamuunga mradi awe amefurahia hicho cheo. Okay. Swala la mwisho, nafikiria tunarejelea kitu kile kile kwamba iwapo Raila ataenda ataondoka, Raila ataondoka, kuwa Raila ataondoka, hilo lisiwe shida kwa yeyote hapa. Kuondoka kwa Raila kwa huo muda mfupi atakapokuwa nje, wanayetaka Raila awe president ni sisi wananchi. Tutamzuia tu kufanya siasa iwapo atafaulu kupata hicho kiti, tutamzuia tu kufanya siasa wakati ako mamlakani, lakini atakuwa na ruhusa ya kuresign na kurejelea siasa ya Kenya iwapo atataka, na hivyo itakuwa hivyo juu tutakuwa bado tunahitaji yeye aje akomboe nchi, manake kipindi hicho huyu jamaa anayetaka huyu mwanasiasa aondokee Kenya atakuwa ameweka Kenya mahali pabaya, ambapo yeyote yule atakayetaka kuongea kubadilisha hiyo hali, bila shaka tutamkaribisha na mikono miwili.